Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti hapa. Hii ni video nyingine tena ambayo inaonyesha bwana wakiwa huko Zanzibar, wanaogelea, wanafurahi, wanaenjoy. Yeye, Uncle Shamte, Esma Platnumz, wajukuu zake, Tiffah, Taraji, Taia na Nilani. Wanaenjoy huko. Alafu tu hapa akaja Mama Dangote akaandika kwamba day in a life with my blessed family #Zanzibar. Day in a life with my blessed family #Zanzibar. Huyu akaja akasema kwamba ujinga mkubwa sana, inakuwaje unaogelea kwamba unakuwaje unaogelea jibaba zima na watoto tena ukiwa uchi mtupu. Anasema huo ni ulimbukeni wa akili. Huyu akaja akasema tafuta pesa mzee, punguza makasiriko ulionayo. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hii comment aisee, kwa sababu kwamba punguza chuki kijana, kwa sababu kwamba wewe ndo mjinga sasa. Huyu akasema kwamba anasema kwamba maisha yangu huyajui, lakini mimi sitawaliwi na pesa bali pesa naitawala mimi, maana mimi ndio naitafuta pesa, kwa hivyo haiwezi kunitawala. Anasema huo ni ujinga na ulimbukeni kuogelea na watoto wadogo tena ukiwa kwenye chupi. Huyu akaja akasema pia kwamba shida ipo wapi jamani? Anasema kwamba kwanza ilitakiwa asivae hiyo chupi. Anasema kwamba kama ulikuwa eti kwanza alitakiwa asivae hiyo chupi kama angelikuwa eti ametoa nywele za sehemu za siri. Akasema pia kwamba Mama Dangote ni adopt jamani, nicheza na Uncle Shamte. Anasema nina msongo wa mawazo, nahitaji furaha. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha nicheke tu kama mazuri. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba waiting na Dudu K. Huyu akaja akasema pia kwamba hii nyumba ndio ile uliokuwa unabomoa kipindi kile, Mama Dangote ama. Huyu akaja akasema Zanzibar hiyo boss. Kwa sababu kwamba it's holiday, a good family. Huyu akaja akasema safi sana, kwa sababu kwamba bibi kama bibi, kwa sababu kwamba the blessed family, kwa sababu kwamba be blessed mother. Huyu akasema kwamba connection wa rembo, kwa sababu kwamba lifestyle. Kwa hiyo emoji za kushukuru na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba tutafuteni pesa wazee, kwa sababu kwamba mama kama mama. Huyu akasema kwamba Mungu akulinde wewe na familia yako kwa ujumla. Anasema mzidi kufanikiwa zaidi maisha. Huyu akasema kwamba unanichanganya sana bibi wa Tiffah. Huyu akasema pia kwamba nipo hapa kuna comment naitafuta. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba slap the what? Huyu akasema kwamba Allah wape maisha marefu yenye baraka zaidi inshallah. Huyu akasema pia kwamba thank you uncle. Huyu akaja akasema hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba akakosekana Tom Kaka tu hapo. Anasema kwamba na mimi first born wa Esma. Huyu akasema kwamba beautiful family, tutafuteni pesa wazee. Mama kwa nini Kiingereza lakini da. Huyu akasema kwamba mzee unaishia kusema you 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 you. Huyu akasema kwamba nipo huku juu, endeleeni, kwamba nipo huku juu endeleeni kutamani familia ya bosi wangu ni watafune. Akasema kwamba huyo Uncle Shamte hata akiosha vyombo kwako poa tu, sio kwa hizo raha. Huyu akaja akasema pia kwamba mwapendeza sana, love the bonding, love the bonding. Anasema kwamba moment for whole day, kwa sababu kwamba Shamte anakula kwa ufundi wake tu wa magari, kwamba anakula kwa ufundi wake wa magari kongwe. Akasema pia kwamba Uncle Shamte kwa raha hizi akasahau mpaka na viwanja watu wanajichukulia tu. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte ana furaha sana ise, hekima na baraka kwako Mama Dangote, bibi yangu holiday alikuwa ananipeleka shambani, tukitoka babu anani hadisia hadithi kwamba ananihadisia hadithi za mchongo. Alafu pia ukitaka kujua bibi anafurahi, anasema kwamba akikuona lazima akufinye kwanza.
Huyu akaja akasema pia kwamba kula raha mama Dangote, anasema kwamba kula hela mtoto wako mama, umezaa jembe. Kwa kweli I wish siku moja na mimi wazazi wangu waje kuenjoy kadri Mungu alivyonijalia. Kwa sababu kwamba yani usipokuwa na pesa bwana, unachukia chukia tu watu hovyo hovyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Uncle Shamte kavaa chupi kacheka. Kwa sababu kwamba kweli makasiriko ya maisha ni, kweli makasiriko ya maisha wako, wenye makasiriko ya maisha wapo wengi sana. Kwa kweli. Huyu akasema kwamba ulienda wapi holiday na familia yako? Anasema kwamba au tukuache. Kwa sababu kwamba zamani tukiona hivi Insta nzima ina lipuka. Anasema kwamba wageni wamekuja, kwamba wageni wamekuja situation hizi jamani. Huyu akaja akasema kwamba nyie wote sasa kwamba msamehe baba wa Diamond Platnumz, naye afaidi matunda. Anasema hivi mnajisikiaje jamani? Yakasema pia kwamba tusingekuwa na kiherehere cha kuzaliwa mapema, sasa hivi tungekuwa tunacheza zetu tu tunachezea zetu tu maji. Huyu akaja akasema pia kwamba usisahau kulisha kobe pia. Haya bwana.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.